Katika hadithi ya Utba ibn Abdussalami ambayo mara nyingi mimi napenda kuita ni hadith mukhif, hadithi yenye kutisha ambayo inaonyesha upatikanaji wa radhi za Mwenyezi Mungu si jambo jepesi kama tunavyodhania. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna rajulan yujra ala wajhihi min yaumi wulida, lau mtu angekuwa anaburuzwa uso wake chini tangu alipozaliwa, ila yaumi yamutu haraman, mpaka siku anapokufa akiwa ni mzee kikongwe, fi mardhati llahi, anafanyiwa hivyo katika kutafuta radhi na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la haqarahu yauma alqiyama, angeonyeshwa amali yake hiyo angeidharau siku ya Kiyama. Haifanani kabisa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aburuzwe uso wake chini kuanzia alivyozaliwa mpaka anavyozeeka ni amali tunaiona sisi labda kubwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, halafu akaonyeshwa amali yake, akaonyeshwa na ukubwa wa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, angeidharau ile amali ambaye ameifanya katika maisha yake yote. Kuonyesha kwamba radhi za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, sio jambo jepesi, ni jambo zito, ni jambo kubwa ambalo bila msaada wa Mwenyezi Mungu tunaweza tusifikie kupata hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu kuweza kufanya ibada mbalimbali ambazo mashekhe wamezizungumzia kwa lengo la kutafuta radhi, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aturidhie, iwe ni kufunga, iwe ni kuswali, iwe ni kusimama usiku, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kuswali tarawehe, iwe kutembelea ndugu, iwe kuunganisha undugu. Amali zote hizi lengo lake kubwa ni kutengeneza daraja ya mahusiano baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.